Mpira ni mpira, tuliwaandaa vizuri sana. Hawa vijana wamechukua makombe competitive kama CECAFA na COSAFA kwa kubahatisha? Hapana, ni kwa sababu ya mazoezi mazuri waliokuwa nayo. Lakini mpira ni mpira, lazima mtu mmoja ashindwe na mwingine ashinde. Lakini vile vile vijana wetu walikuwa na pressure kubwa mno ya kubeba matumaini ya Watanzania. Umri wa miaka 16 ni mdogo sana. Lakini vile vile mimi nawalaumu watu wengine wanaitwa maagents. Wamekuja maagents kutoka nchi mbalimbali, wote wakina Diouf, kundi la Eto'o, kuja kwa watoto wadogo wale, unawaambia tunakuhitaji timu yetu, tutakulipa milioni 100 kwa mwezi, kanachanganyikiwa, kanacheza pale, kanaangalia ile hela. Wengine wazazi wanapata taarifa kwamba mtoto wako bana ameambiwa milioni 100 kwa mwezi, 200 kwa mwezi, anamwambia mwanangu usicheze, utavunjika mguu, hii hela ndio tutatoa. Sasa mimi nafikiri imetufundisha, nimeiagiza BMT itengeneze kanuni kwa ajili ya kuendesha shughuli za uagency hapa nchini.